Buda. Yeah. Acha ninyonge.
Isiolo, Kulamawe, there's work going on. That is our lot one of Kahindi. So this project is lot 2 from Kulamawe to Modogashe, which is 113 kilometers, but we also doing 15 kilometers of Mandera Road. So a total of 120. Your Excellency, this dam is very hot. Very, very hot. Yeah. The gun might affect your shoes. We lay it at about 150 degrees. Yeah. Boy. Tuendelee na kazi. Tuendelee. Oh, material inakuja. Nangoja lami iletwe na lori.
Habari yako muungwana?
This is our inspector, Pauline.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Pauline Atieno Mkenya.
Pauline.
Yes.
Je, ningekuja na mic yangu tungekuwa tuko.
Video. So hata hapa.
Habari zenu? Ngojea. Eh? Ngojea material. Habari zenu wangwana? Ndio mnaunda lami?
Ile mimi naharibu kiatu.
Hapa ndio si moto.
Pale kuna matia, aenda endeshe kidogo. Aenda endeshe kidogo.
Hapa ndio si moto. Hapa chini kwa fire. Ile mtu wa fire si fire. Ako area. Hey.
Iko area boss.
Ile moto yako iko hapa.
Lakini hii lami ni fire.
So, nyinyi ndio mnaunda hii?
Iko sawa hivyo.
Mmefanya kazi nzuri sana. Na mmefanya bidii. Wacha niwapigie makofi. You people are doing a wonderful job. Sawa sawa. So nimeambiwa hii barabara sasa ndio inatoka Kulamawe kwenda Modogashe. Ulisikia nikisema? Mlikuwa mnaamini itafanyika? Kidogo mlikuwa na wasiwasi.
Wakati ulisema tuliamini itatendeka.
Sasa ndio hii. Na mnajua inaanza kule Isiolo mpaka Kulamawe. Alafu sasa hii ni Kulamawe kwenda Modogashe. Alafu sasa napanga Modogashe mahali inaitwa Samatar. Alafu kutoka Samatar inaenda Wajir. Alafu kutoka Wajir inaenda mahali inaitwa Tarbaj. Mko na hiyo habari?
Wewe mkubwa. Hiyo ingine iko na majina kidogo, wewe uendeshe kidogo
Na tena iko nini?
Hiyo hiyo.
So munisaidie. Munisaidie kutengeneza hii barabara. Unajua hapa Northern Kenya wamechelewa sana. Miaka nyingi hawana barabara. Naenda Northeastern ni kama kutumia masaa mingi.
Toka tu utatayarisha kidogo.
This time round we want to connect Kenya.
Songa pande hiyo kidogo.
So tuendelee namna hiyo, tusukume ndio tuhakikisha kwamba every part of Kenya ina. Sawa sawa. Na nimefurahi sana ya kwamba mnafanya bidii. Ndio. Mnafanya bidii, mimi nafurahi sana. Na nimekuja hapa kuwatia moyo.
Hedi unaitwa huko na
Tuende tukienda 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 tukienda. Ndio. That is how tutabadilisha nchi wewe.
naona kwamba iko live vizuri.
Kabisa. Sikia wewe.
Iko sawa? Haya.
Halim. Sasa wewe Halim, sikia. Nchi haiwezi kubadilishwa na vitu ama na story ama na hekaya za Abunuwasi. Nchi inabadilishwa hivi. Miradi, mipango ya maendeleo. Hiyo ndio nchi inabadilika. Sawa? Ndio nimeambia wale jamaa, ajenda yangu ni hii. Semeni yenu. Hawana mpango, hawana sera, hawana, agenda, hawana hata akili.
Wanafanya kazi hapa kwa barabara, niko na vijana wanafanya kazi kwa program ya housing, niko na vijana wanafanya kazi kwa mambo ya masoko, niko na vijana wanafanya kazi kwa mambo ya hostel, niko na vijana ambao sasa nawapatia pesa ya Nyota ndio pia wajiinue na kufanya biashara namna hiyo, si ndio? Na tulikubaliana bwana, kazi ni kazi. Ama
Kazi ni kazi.
ile kazi imepatikana ndio unafanya ama iko mtu ama nyinyi wale wa kuchagua jembe?
Hiyo. Hapana.
Eh? Lakini mbona sijaona wheelbarrow hapa? Sawa. Unajua jamaa wengine walikuwa wanasema huyu jamaa anazunguka na wheelbarrow akifanya nini? Leo mahali ya soko iko wheelbarrow, mahali ya affordable housing iko wheelbarrow, mahali ya hostel iko wheelbarrow, mahali ya barabara iko wheelbarrow. Sasa wanauliza nini wheelbarrow? Wheelbarrow ndio farasi ya kazi ama tunaelewana? Lakini hii yenu ni ile ya mguu kubwa eh? Mimi nafikiri nitabadilisha ile yangu ikae kama mguu kubwa. Ikae mguu kubwa kama hii yenu. Sawa? Basi otherwise tumefurahi sana. Asanteni sana. Mung'ang'ane. Na tuko pamoja. Sawa? Sikieni na waheshimu sana. Unajua mtu akijitolea. Mimi nataka niwaulize. Si nyinyi mmetoka kila sehemu ya Kenya? Tuko hapa na watu ya Nyanza, tuko hapa na watu ya tuko hapa na watu wa Rift Valley, tuko hapa na watu wa Ukambani, tuko hapa na watu wa kutoka Meru, tuko hapa na watu wa Northern Kenya. Sisi wote ni ndugu moja bwana. Hata Coast wako hapa. Namna hiyo. Hii siasa ya kabila ya kujaribu kugawa watu ati oh, nyinyi wa mlima, nyinyi wa bahari, nyinyi wa kona hii, hiyo ni ujinga. Hiyo ni utoto hiyo. Kabisa. Basi asanteni sana. Haya.
Sasa ndio alafu sasa kuna hiyo inaitwa
Yes, sir. Fanya sinema kidogo.
Uende pale kama ni there. Huyo jamaa lori hapo. Wewe, toka.
Twende. Tosheka, twende. Sawa DP. Sawa eh? Neema imeng'ara. Sasa join tu boss kidogo mkienda na yeye hivi sasa. Nataka DP akijoin boss eh? Eric, mbona upigi picha basi?
Mtu ametufanyia wapi? Pale.
Mwambie Makoi.
I'm sorry, now you can, when you get next to the field, you can have him. Okay. Comfortable. Yes, you can take a photo. Just one at this side. Ready? Tutembea katikati ama? Katikati.
Lakini huyu sijui.
Kenyans rubbish you about this road?
Some.
How does it feel for you? February last year.
February last year.
Yeah.
Great. I was here February last year when I announced the construction of this road from Isiolo, backside here, to Kulamawe, and this is the section from Kulamawe to Modogashe. Then it looked like a story. Then it didn't look like real. Even others said it was a lie. Others said it was not possible. But today, here we are, 750 kilometers of modern road, the longest road in independent Kenya, anywhere in Kenya, but it is happening in northern Kenya, correcting the historical injustices of many years. I am very proud, I'm very happy that finally we are opening up Kenya. We are connecting this nation, because minus any section of Kenya, we are lesser, we are the poorer. By connecting every part of the Republic of Kenya, we harness the full potential of Kenya, because every part of Kenya has something to contribute to our nation. And they must be connected, they must be able to reach the rest of Kenya. And now this place is going to open up. This is the future of Kenya. The northern Kenya is where we are going to develop the water harvesting, the dams. This is where the future of agriculture is. And it is therefore absolutely necessary that we connect this region. As we develop the next phase, before even I talk about the next phase, we are equally doing the road that connects Isiolo to Garissa to Lamu, another 420 kilometers. We're going to spend about 27 billion shillings on that section. We're spending close to 100 billion on this road. And as we now develop the next phase, by the way, this section is part of the 6,000 kilometers of road that is going on now in Kenya. Not just here. It's going on in Nyanza, in Western, in Rift Valley, in Eastern, in Central, in Nairobi, in the coast, every part of Kenya. Today we have contractors on the road. We remobilized contractors that had been demobilized by debt and pending bills in 2021, 2022. We have remobilized all the contractors. They are now on site. We have 6,000 kilometers of tarmac continuing now. Our plan is to complete the 6,000 kilometers by end of next year. And then we have mapped out 28,000 kilometers new. And this region is going to benefit from another close to 1,000 kilometers, this region. Again, it is what we are correcting what Kenya should have done in the 60 years. Other countries smaller than Kenya have built, like Japan, have built 1 million kilometers of tarmac. We have only built 20,000 in 60 years. There is a reason why we did not, and that is why we are correcting it. So I am very proud that slowly, step by step, the people of Kenya are coming to terms with the plan that we had, with the agenda that we had, with the promises that we made, with the commitment that we made to the people of Kenya. And as I said, we are going to discharge every commitment we made. We are going to keep every promise that we made to the people of Kenya. In due time, we will make sure that we keep that promise. This is a very proud moment because we are correcting a historical injustice. We are connecting the northern part of Kenya. We are enlarging the potential of Kenya, and we are recruiting every part and their contribution, their participation in the development of our country. And I want to assure the people of this region That this program will not be delayed, it will not be derailed. We are committed because this is the development of the nation we all love, the nation called Kenya.
To your detractors who are disparaging Northern Kenya, isn't this what this means when you talk about
For I have said before, and sometimes people sometimes think that I am unfair. I am not unfair. I'm just talking the reality. Many of the other leaders do not know how such a project can be configured, can be conceptualized, and can be actualized. We have a clear program that we are executing on roads. We have what we have done in the past, which is a track record. We have what we are doing now, and we have a credible, demonstrable, practical plan going into the future. And that is why I'm challenging other leaders. Name calling, ethnicity, hate, bitterness will not take our country anywhere. If you have an alternative plan, tell the people of Kenya. William Ruto is doing so many kilometers of roads. You will do what? We are extending the SGR to Kisumu onto Malaba. What will you do? We are connecting electricity in this region. What are you going to do? We are educating more of our children. We are reforming the education sector. We are adding more teachers, 100,000 of them. We have changed the delivery model for our funding. We have increased the number of classrooms. What is your alternative? We are rolling out a housing plan that will make sure that the young people working in our markets, working in our hostels, working in our affordable housing program, have opportunities to work. You cannot, your plan cannot be to stop it. How does that amount to a plan? You know? So this is what we are saying, and we are encouraging a conversation in Kenya, a conversation not about personalities, not about tribes, not about regions, not about religion, a conversation about a plan for our nation, a conversation about our present and our future as a country. What is it that is going to change the lives of the people of Kenya? Why are we in the third world 60 years after our peers are already in the first world? This is the conversation we must have. And I see many of other people, other leaders, concentrate on personalities. William Ruto this, William Ruto that. I see them concentrate on negativity. I see them concentrate on the past. I want to tell them that it is said simple minds discuss people. Average minds discuss events. Serious minds discuss ideas like building of this road, like reforming the education system, like reforming the health system, like reforming the food security and agriculture system. That is how we are going to move the country forward. And that is my commitment to this nation.
the people of Kenya? Finally, a one-liner. I just want you to make a connection.
The doubting Thomases, that the same way we made a commitment on agriculture, on health, on education, on this road, the one I stand on today, that is what is going to happen with our dams. In the distant future, we will be doing dams here. We will be doing irrigation here. Northern Kenya is going to be the next frontier of food production. And that is the future we all anticipate and the future we are looking for.
Brilliant.
Okay.